Umetulia leo, si ndio?
Najisomea.
Haya, funika daftari.
Mwalimu na
Nimesema funika daftari. Ni muda wa swali. Ikiwa kila mwanamke huvunja ungo, tafuta idadi ya wanawake waliopo duniani. Ukishapata jibu, niambie ni nyungo kiasi gani huvunjwa, ikiwa tunatambua kwamba ungo ni muhimu kwa matumizi ya nyumbani, hutumika kupepetea mchele. Ungo huo hutumika kama usafiri kwa wachawi, lakini pia DSTV na Azam hutumia ungo huo huo kurushia matangazo kwenye TV. Niambie sasa, ni hasara kiasi gani wanawake huzisababisha kwa wanaume? Hapo bado hujamnunulia iPhone, hapo bado hujampa hela ya kununulia jeli, hapo bado hujamnunulia flying fish na Hennessy. Ukishapata jibu sasa, gawanya kwa mwaka mmoja. Ikiwa mwaka mmoja una siku 365, ukitoa siku ya hatari, toa siku uliotairiwa, toa siku ambayo Simba wanacheza, jumlisha siku ambayo Simba walileta fujo kwa Benjamin Mkapa. Ukitoa siku ya Muungano, ukitoa siku ya baba wa taifa, ukitoa siku ambayo tunafanya usafi, ikiwa maduka tunafungua saa 4, toa siku ya vikoba, rudisha nyuma siku ambayo Manifongo alisema utatoa utoe, jumlisha siku ambayo mwana wa Adamu aliteswa, gawanya kwa siku ambayo mwana wa Adamu atarudi. Niambie sasa, kwa nini wanaume tunateseka? Watama, usiponipa jibu nakuua. Sasa nipe jibu. Unamlilia nani? Unamlilia nani? Wewe nitakupasua mimi. Niambie.
Sikupe jibu mpaka watu huduma ya kwanza wafike.
Waje kufanya nini? Waje kufanya Damu gani?
Maswali yako yanamaliza damu. Ah, wewe hapana wewe. Hadi Manifongo.
Niache bana, mtoka mbuzi. Watu wa huduma ya kwanza nyumbani.
Sasa kama mwaka una 365 umetoa siku zote zile pale. Tukisema tuendelee kutoa matukio watu wanaoana huko, sema manake mwaka hauna siku.
Nimechoka.
Eh? Wewe, ili swali umelitoa wapi?
Hapo kuna kitu nimekisahau.
Nini?
Ukitoa siku ambayo nilianza kazi.
Toka hapa. Hebu toka. Jamani, kuna mtu hapa? Wapendwa. Wapendwa.
Wewe watakugonga, unaenda wapi sasa eh?
Jamani, ndugu yangu, kama unavyoona hali yangu hii.
Eh.
Nilikuwa naomba unisaidie na nili.
Nini?
Usafiri, nataka unipeleke hospitalini, nitafutie bodaboda inipeleke hospitali.
Ah, pikipiki.
Eh.
Ah, sawa. Sasa fanya hivi, ungetulia hapa, yani utulia hapa, sawa? Dakika moja tu nakuja, sawa?
Yaani asante.
Nakuletea pikipiki.
Mungu akubariki.
Amina.
Amina.
Mr. Mkazi, Mkazi, Mkazi. Mr. Mkazi, Mkazi, Mkazi. Mr. Mkazi.
Ah, mzee.
Na nini na?
Ah, bless. Samahani bwana. Pikipiki. Ngoja niizime kidogo.
Ah.
Eh. Bwana.
Yaani uko wapi?
Niko hapa.
Wapi?
Niko hapa. Ngoja naipiga stendi pikipiki saizi.
Ah.
Aya, njoo, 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 nyanyua mguu mmoja. Nyanyua mguu, nyanyua mguu.
Napata shida sana ndugu yangu.
Ah, pole.
Yaani.
Ehe. Sogea, sogea, sogea huku nyuma kidogo. Nyuma kidogo umesogea, umekaa kwenye siti yangu kama dereva.
Ah, umesogea mbele sana.
Ehe. Ehe, hapo hapo. Sasa hamna shida, hii fimbo yako nakushikia huku.
Ndio.
Ishike hapa, ishike hivi.
Ah.
Ehe. Haya. Tunaenda sasa.
Sawa.
Eh. Pige hapa.
Ah. Ni starter.
Ni ya starter hii.
Bado mpya hii.
Eh. Twende tu.
Ah.
Eh.
Mbona kama inalia sana hapo hakukimbii?
Tunapanda mlima sasa hivi.
Ah.
Eh, iko free alafu si unajua?
Sawa.
Eh. Una amani ndugu yangu?
Kuna amani ninayo baba.
Da, mzee ilikuwaje sasa ukapata upofu?
Ah, watu za watu hawa. Nani huyo anapita barabarani?
Ah, watoto tunajua tena. Kuna mtumishi anaombeaga mpaka vipofu anapona.
Kwa kweli?
Eh.
Ndugu yangu, fanya unipeleke, nateseka mimi.
Hamna namna, hamna namna, usijali.
Ah. Wewe.
Hapo. Hapo. Moja.
Natia.
Moja unaachia. Moja unaachia. Moja unaachia. Moja unaachia.
Ah.
Cheza mpira, cheza mpira babu.
Kwani hapa anacheza nini?
Mababu tu. Hawa watoto wanataka waniwe. Mimi ndio wakunivukisha na lami wenyewe nawaambia waje waoshe vyombo wenyewe wako bize kucheza mipira huko. Mababu tu. Ila watoto. Mbona wanachezea? Wameona kuchezea masomo tu peke yake, kuchezea elimu haitoshi. Wameamua waje wacheze na mpira. Kwa maana hiyo wanacheza na roho yangu, na sio tu wanacheza na roho yangu, wanacheza na maisha yangu, wanachezea na ndoa yangu. Maana yake wanataka kuniua. Baba unaenda kumwambia wanataka kuniua.
Wewe. Umeona hiyo?
Wadilama.
Umeona? Umeona? Umeona?
Wadilama.
Umeona hiyo?
Mimi nakuita unajifanya usikii, si ndio?
Umeona hiyo?
Hebu njoo nenda ukaoge, fanya haraka.
Mimi siku naoga mimi siogi.
Nikufuate.
Piga piga.
Nikufuate.
Siogi ya.
Nikufuate.
Mbona wewe unacheza mpira mimi na mkazi?
Nauliza nikufuate.
Hiyo. Moja ile.
Mkazi.
Ah wewe.
Mkazi. Hebu nenda ukaoshe vyombo, fanya haraka. Kaoshe vyombo baba, fanya haraka.
Ah wewe, kwani kila lazima tulie vyombo visafi? Mimi sitaki. Sasa mimi sitaki.
Unafanya kazi ya kubishana, si ndio?
Sio kubishana. Kwani lazima tulie vyombo visafi?
Huo mpira nimekuambia nitakuja kuuchoma moto.
Ha, unataka kuchoma vipaji vya watu?
Aha, sasa njoo niambilie kwa huku baba, njoo niambilie kwa hapa.
Ha, unadhani sijui hiyo? Unipige.
Ongelea kwa hapa. Sogea hapa, njoo tuongee. Njoo sasa tuongelee kwa hapa. Wewe endelea. Unaniletea utani. Unataka kunichezea? Unataka kunichezea? Nikuzaa mwenyewe unataka kuniendesha, si ndio? Unaleta utani, si ndio? Ukipumua mshono baba,
Ina maana wewe umechepuka kama una mshoro saa hizi sio umejifungua mtoto elimu.
nimekwambia nitakuuza, utajua penyewe nilipopitia. Penyewe nilichopitia utaenda kunionyesha.
Wewe mama gani unakuwa?
Mimi nitafuta hela kwa Mwaitwalile, wewe uniletee mambo ya kijinga. Unajua ile kutu ya juzi nilitoa. Ile nilihongwa, nilikawalisha nyinyi, nyinyi mnaleta utani.
Aha, naenda kumwambia baba. Naenda kumwambia baba.
Kamwambie uhame mule ndani.
Niame wapi? Niame wapi?
Kamwambie.
Yaani wewe.
Kamwambie nikikushika na kuchanganya na mtoni.
Yani. Wewe.